Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukafunga Ramadhani nzuri sana, na ametujalia wengine leo wanamalizia kufunga sita min Shawwal kwa kutekeleza maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah, mwenye kufunga Ramadhani ikisha akafatilia siku sita za mfunguo mosi, kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo alhamdulillah, Waislamu wengi wanatekeleza hilo. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika nchi yetu kuwa tunaishi kwa amani na utulivu. Amani na utulivu. Kuna watu nishapata kusikia wanasema kwamba nyie mashehe mnazungumzia amani na utulivu, hiyo ni agenda ya Chama cha Mapinduzi CCM. Maneno ya kijinga hayo tunayasikia, mimi naita ni maneno ya kijinga. Mtu mwenye akili mweledi, ana weledi wa maisha yake hawezi kusema hivyo. Amani na utulivu katika nchi si agenda ya CCM, ni agenda ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mungu anaamrisha watu wamuabudie Mungu ambaye amewalisha kutokana na njaa na akawaaminishia hofu, kwa maana ya kwamba kawafanya waishi bila ya hofu, waishi katika amani. Sasa hiyo ni agenda ya CCM. CCM imekuja sasa. Hiyo ni agenda ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Mungu ameujalia mji wa Makka ni mji wa amani na utulivu. Ja'alna haraman aminan, tumeijalia haram Makka ni mji wa amani na utulivu. Kwa hiyo sio agenda ya Chama cha Mapinduzi au chama chochote cha siasa, ni agenda ya Mungu. Na sisi Watanzania kuwa tuko tunaishi kwa amani na utulivu, na viongozi wetu wa siasa na wasiokuwa wa siasa wanasimamia hilo, kuendelea kuishi kwa amani na utulivu, wanaendeleza matakwa ya Mungu, sio matakwa ya vyama vyao vya siasa, ni matakwa ya Mungu. Mungu anataka watu waishi kwenye amani na utulivu. Vita vinavyotokea katika nchi mbalimbali sio matakwa ya Mungu, ni makusudi ya wale wenyewe wameshindwa kuvumiliana. Sisi Tanzania alhamdulillah tunavumiliana, sio hakuna linalokosewa. Binadamu hawa wanaweza wakafanya hili na hili wakakosewa wakapatia, lakini kuvumiliana. Tunaishi Tanzania watu wa dini tofauti, lakini kinachotufanya tuishi kwa amani pamoja na kwamba watu tuna tofauti ya kiitikadi ni uvumilivu, kuvumiliana Ni msingi wa kujenga amani katika nchi yetu. Ikija CCM au chama kingine chochote cha siasa kikiendeleza hilo, tukipongeze, kwa sababu wanaendeleza jambo linalowafaa watu. Kama hakuna amani na utulivu, hatuwezi tukasali Ijumaa hapa. Juzi serikali, tena tuishukuru sana serikali, imetokea vita huko Sudani, watoto wetu, vijana wetu wametembea kwa miguu masafa marefu kukimbia mtutu wa bunduki pale mjini Khartoum, na serikali yetu Tanzania imefanya kila inaloweza kuhakikisha watoto wale wako salama, na wameweza kuwasafirisha kuwarudisha hivi ninavyokuambieni wako Tanzania. Waunguja weshafika Zanzibar, na wabara wengine washakuwa wanakwenda bara, wengine bado wako hotelini kwa dhamana ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambakishe muda mrefu, Mungu ampe afya, Mungu ampe uono zaidi yeye na wasaidizi wake. Yote hayo ni amani ya Tanzania. Ingalikuwa Tanzania hakuna amani, watoto wetu wangalirudi huku. Wanaosema sema maneno mengi tu haya, kwa sababu wako katika amani. Kikiwaka pia maneno hayo ya kijinga hampati nafasi ya kuyazungumza hayo. Amani jamani, nasema tuishukuru sana serikali yetu ambayo imewahudumia watoto wetu kwa kuwasafirisha kutoka huko mpaka hapa kwao, lakini pia wanawafikisha majumbani kwao. Hilo ni jambo la kushukuriwa. Hata ukisema huo ulikuwa ni wajibu wake serikali kuwalinda raia zake, lakini kuna serikali huko zinashindwa, kuna serikali nyingine zinashindwa. Sio hivi hivi. Tanzania imekwenda kuwachukua watoto wake, raia wake, wamewarudisha kwa hivi hivi, kwa makaratasi tu. Lakini nimeshuhudilia Marekani imeleta manuari pale ya kijeshi kuja kuwachukua raia wake. Maana yake si amani amani. Yaani watu wengine hata kuja kuwachukua raia wake kutoka Sudani, wamekuja kuwachukua kivita. Sisi watoto wetu wamerudishwa kiamani amani, kwa sababu wamezaliwa katika nchi ya amani na utulivu, na viongozi huku ni watu wa amani na wa utulivu. Hakuna kiongozi wa vita huku. Kama nyinyi mnatizama television, mnafuatilia habari, mimi nimeona manuari za kijeshi za Marekani zimekuja Sudani pale kuja kuchukua raia. Sasa huyo kweli salama hiyo? Maana yake kutishana. Wala si jambo la kutishana, ni jambo jamani, mnataka kupigana vita nyinyi wenyewe kwa wenyewe, raia wetu tupeni. Tanzania imechukua raia wake, wamewarudisha. Wanafunzi wote wako hapa waliokuwa wanasoma, na insha Allah wale ambao hawajamaliza masomo, serikali pengine itatizama namna gani watakamilisha masomo yao maeneo mengine, ikiwa popote pale, mradi watoto wapate ile haki yao ya kusoma. Lakini kitu cha kwanza cha kiungwana, lazima tuishukuru serikali yetu kwa hili na jingine, sababu serikali imeshafanya mambo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikwambieni kwamba amani tuienzi, utulivu wetu tuuenzi, ni tunu ametupa Mungu, si agenda ya mtu fulani. Na mimi huwa nasema wazi wazi, wala hakuna kiongozi sijui si aliyeweka amani nchini Tanzania, hawezi. Lakini Mungu ametuwekea amani Tanzania. Viongozi wetu wanaiendeleza, wanaiengaenga, na hilo ndio maana tunawashukuru, alhamdulillah. Wanaendesha siasa za kistaarabu na kiungwana, yote yale kuitafuta amani ya nchi yetu iendelee kudumu. Tuishi hivi tunavyoishi. Anayetaka kuongeza mke anaongeza, anayetaka hivi, amani tu hii. Lakini kama kutakuwa hakuna amani, mke mmoja uliye naye utamkimbia kabla ile siku ambayo Mungu anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum sha'nun yughnihi. Hiyo ni siku ya Kiyama. Lakini kama mtutu unawaka hapa, utakimbia watoto wako, utakimbia mkeo, utakimbia nani? Sikwambii kuongeza mke. Kwa hiyo amani jamani, na tusifanye mchezo na uko kuropoka ropoka kwetu kwa maneno haya ya kipuzi puzi, eh? Hapana, amani ikiondoka, waulizeni ile waondokea amani, ambao wametoka kwao wako hapa, wanaishi hapa, jirani zetu kadhaa waliotuzunguka kwao hakukaliki, wako hapa. Na ukiwaambia wengine basi jamani, huko vita kwenu imeisha, rudini, hawataki. Tanzania nzuri, kwa sababu wao washaona athari ya vita. Kwa hiyo tunakumbushana amani na utulivu na kuiombea nchi yetu iendelee kuishi katika amani na utulivu, na kuwaombea viongozi wetu na hasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya anayoyafanya na mengineyo atakayoyafanya, insha Allah Mwenyezi Mungu amwafikishe. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa ba'd. Fattaqullaha ibadallah wa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, siku zote nimesema toka Ijumaa iliyopita mpaka siku ya Idi kwamba tujitahidi kuwa hodari kuombeana dua. Tuombeane dua. Mungu anataka hivyo, watu tuombeane dua, dua za kheri, dua za mafanikio, dua za utulivu, dua la kila mmoja ambalo lile analolitaka alipate katika maisha yake. Ndivyo tunavyotakiwa, na tuachane na kubughudhiana na kusengana, huyu hivi huyu hivi, haitusaidii kitu, itaondosha mahaba baina yetu. Watu natakiwa tupendane, hatutakiwi tugombane, hatutakiwi tubughudhiane. Mungu hataki. Mtume anasema walan tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa waumini wa kweli mpaka muwe mnapendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, nikujulisheni kitu mkikifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Wengine kwa tofauti ndogo tu hawapeani salamu, hata ukimpa salamu haitikii. Tutapendana hapo? Itakuwa tutabughudhiana. Mungu anatutaka tupendane ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Tuipende serikali yetu. Hata mtu akiwa yuko katika chama cha upinzani, lakini apende serikali na nchi yake.
Halafu ikifika wakati wa kupinga apinge, ruhusa, kwa sababu ni haki. Aipende nchi yake, ampende rais wake, ndo mwakilishi wake kwa sasa, hana la kufanya, lakini apende amani ya nchi yake. Tuwe wazalendo wa kuipenda nchi yetu kwa kila jambo, hata haya mambo mengine mepesi mepesi haya, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, tuombeane dua yafanikiwe fanikiwe kwa sababu ya nchi yetu, mepesi mepesi kwa ajili ya nchi yetu. Sifa zote na utukufu wote urudi katika nchi yetu, lakini kubwa lao ni amani na utulivu wa nchi yetu. Wasokoni wafanye biashara, wa madukani wauze, wa machinga wapetembeze biashara zao wanakotaka kwa amani na utulivu, na watu wengine Mission Town wafanye Mission Town zao kwa amani na utulivu. Huwezi ukawa dalali hapa unataka kuuza nyumba ya watu, midhali mtutu unawaka barabarani hapa, utamuuzia nani? Lakini haya yote tunayofanya, alhamdulillah, tunapata hivi na hivi ni kwa sababu ya amani. Kwa hiyo amani iendelee, lakini kuomba dua ni wajibu. Kumwombea dua rais wetu, kuiombea dua serikali yetu na wasaidizi wake wote ni wajibu wetu, kwa sababu huko ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya amani aliyotuvisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asli al-ariq khalifatu rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib faris al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala anhum wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma afi mubtalana. Allahumma afi mubtalana. Allahumma afi mubtalana. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Unaangalia Al Kheri Online TV.